Bwana asifiwe tena na tena. Na mshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa sasa kuongea na wewe mtu wa Mungu ambaye anitazama saa hii na kunisikia. Naomba niongelee kidogo ufalme wa Mungu na kusudi la Mungu katikati ya ulimwengu huu kupitia Injili na wokovu. Mungu amekusudia kuweka ufalme na ufalme wake tayari uko duniani kutokana na watu kadha wa kadha ambao amekwisha wapa kazi ya kutimiza misheni ya kimungu. Ndio maana leo tunaabudu Mungu tukiwa kwenye makusanyiko haya. Ndio maana leo kuna madhabahu ya Mungu. Mahali penye madhabahu ya Mungu pana ufalme wa Mungu. Mahali ambako anaabudiwa Mungu wa mbinguni pana ufalme wa Mungu, nikiwa na maana utawala wake na serikali yake. Lakini kusudi la Mungu katika Injili ni Mungu kuwaokoa watu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Naomba tutafakari hili neno, kila amwaminie asipotee. Alafu kisogea mbele sema asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa nini Yesu alikuja kuwaokoa watu? Swali, je, alikuja kuwaokoa watu kwenye magonjwa? Kama ambavyo leo tunapambana sana watu wapone, ni nzuri. Sisemi ni vibaya, hata mimi nina wengi sana ambao nawaombea na Mungu anawaponya. Kwa hiyo sisemi ni vibaya kwa wale ambao mnaombea watu wapone, ni nzuri. Lakini na swali hapo. Je, kusudi ni hilo? Je, kusudi ni watu kutokwa pepo? Sikatai, na mimi naombea watu wanafunguliwa. Je, ni watu watajirike wajenge nyumba zao duniani na wafanikiwe sana katika mambo yao ya kimwili? Sikatai, hata mimi namuomba Mungu aniinue kiwango kingine cha maisha. Lakini najaribu kujihoji na naomba tujihoji pamoja mimi na wewe kwamba je, kusudi la Yesu kufa msalabani ni ili watu wapate hela, ni ili watu wapone magonjwa, ni ili watu wafunguliwe vifungo, au kuna kusudi lingine? Hivi vitu vingine ni ziada? Naomba nisome hichi kitabu, kinaweza kutupa majibu alafu nikafafanua kwa kina. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11, anasema wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kwa kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Sentensi hii mstari wa 11 anasema wapenzi na wasi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mstari wa 11 huo unaisha. Wapenzi na wasi kama wapitaji na wasafiri. Ala, kumbe Biblia inatujulisha kama wapitaji na wasafiri. Swali, tunapita kwenda wapi na tunasafiri kwenda wapi? Je, Mungu alileta ufalme wake katika uso wa dunia ili watu wapewe pesa tu, ili watu wapone magonjwa, au Mungu ana kusudi lingine? Unisikie mtu wa Mungu.
Kusudi kuu la Mungu ambalo tulipaswa kulihubiri, wale wahubiri wenzangu na wachungaji kama mimi, naomba nisikilizwe. Kusudi la Mungu ni kuwaruhusu watu, ni kuwafungulia watu mlango wa kuingia kwenye wokovu ili kutoka kwenye hatari. Naomba niongee hichi kitu. Kimsingi ni kwamba dunia ifahamu, dunia nzima iko kwenye hatari ya kuingia kwenye hukumu ya Mungu. Naongelea kwa waliookoka, naongelea kwa wasiookoka, kwamba hata mimi pasa niko kwenye hatari ya kuangukia kwenye hukumu ya Mungu endapo sitafanya niliyopaswa kufanya. Kwa wakati huu ambao tunaendelea kutimiza wito tulioitiwa, tuko kwenye usalama ambapo Kristo Yesu anapotokea saa yote, ama uhai wetu unapoondolewa kwenye uso wa dunia, tunaingia mahali salama, tumeiepuka hatari. Lakini kwa wale ambao hawajaingia kwenye neema tuliyo nayo katika Kristo Yesu kupitia wokovu wa msalaba ambao umenenwa katika kile kitabu cha Injili ya Yohana 3:16, ambao unasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili watu wasipotee. Kwa maana hiyo, wale ambao hawajaingia kuukiri wokovu wa msalaba wa Kristo na kutubu dhambi zao, Biblia inatujulisha wako kwenye hatari na hukumu ya Mungu saa yote tangu sasa anavyonena. Sasa basi, kwa wahubiri ilipaswa tuwekeze nguvu kubwa na kasi kubwa kuwafanya watu watoke kwenye hatari, maana saa hii wafapo katika dhambi, hukumu ya Mungu i juu yao. Hawawezi tena kuiepuka hasira ya Mungu, hawawezi tena kuiepuka hukumu ya Mungu iliyowekwa katika jehanamu. Kwa hivyo hatukuokolewa na Mungu tujenge falme zetu, tuliokolewa na Mungu tujenge ufalme wake katika uso wa dunia. Hatukuokolewa na Mungu tukakabidhiwa injili ya kweli tuwahubiri watu tupate pesa. Hatukukabidhiwa injili hiyo tuwahubiri watu tutajirike kwa mali zao, bali tulipewa kazi hiyo kuambia watu waikimbie hasira ya mwana-kondoo ambayo iko karibuni kuja kuukumba ulimwengu. Kwamba pamoja nitakubariki ubarikiwe, pamoja nitasema pona na ukapona, pamoja nitasema funguliwa na ukafunguliwa. Nisisahau kukuambia ya kwamba Mungu hapendi dhambi. Mungu alileta wokovu. Mungu anataka uokoke. Mungu anataka uache uovu. Nisisahau kuongea maneno hayo, na haya yawe kipaumbele kuliko pokea uzima, pokea utajiri, pokea pesa. Kwa kuwa Yesu hakufa msalabani tupate pesa, kwani hata wale ambao hawana Yesu wana pesa. Kama wapitaji. Dunia iko gizani kwa kiasi kikubwa. Unaonisikiliza, naomba nikutazamishe kitu hichi kidogo, nikumegee kipande hichi, kinaweza kikakusaidia. Hapa duniani ni wasafiri, tunapita. Ndio maana kulikuwa na babu yako, sajabu leo hayuko. Wengine mmepotelewa wazazi wenu, wengine ndugu wa karibu, wengine rafiki wa karibu, wengine hata kama si hao, lakini kuna watu unaona wanakufa. Walikuwepo na sasa hawapo. Leo upo, kuna siku hautakuwepo kwenye uso huu wa dunia. Na ubaya wa kule utakakokwenda ni maisha ya milele. Yaani huku tumepewa muda kwamba tutaishi kwa miaka kadhaa duniani, lakini kuna mahali tutaishi milele na milele. Nataka kuongea nini? Ni muhimu sana kujenga ufalme wa Mungu kwenye uso wa dunia. Watu wamuinue Mungu, uende mahali salama. Ni muhimu sana kupambana kujenga kule utakakoishi milele Kuliko hapa unakodumu kwa muda. Mmejikita kutafuta mali, fedha na vitu vingine, mjenge nyumba nzuri zenye mapambo mazuri, mtajirike, mwende kila mahali pa dunia paliko na starehe na raha. Lakini nataka kusema pana ukomo, pana mwisho. Lakini ukiyasikia maneno haya leo, tamani kujenga kule utakakoishi milele. Na kule hapajengwi na fedha, kule panajengwa na aina ya mfumo wa maisha ya kumcha Mungu, kuacha dhambi, kuzitoa mali zako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Umejenga nyumba, unaishi. Ni wapi umemjengea Mungu duniani nyumba yake? Umenunua gari, unatembelea gari, ni sawa. Ni kipi cha thamani ulichokifanya kwenye ufalme wa Mungu? Umesafiri kila mahali mpaka miisho ya dunia. Lakini na swali la kukuuliza, mtu wa Mungu, nisikie. Umejiandaje na safari ya mbinguni? Umejiandaje? Ushawahi kuwaza wanaokufa wanaenda wapi? Labda nikusomee hichi kitabu, kinaweza kikakupa ufahamu. Roho wa Kristo unisaidie mimi mtumwa wako kunena maneno haya kwa uaminifu na kwa moyo uliojawa upendo